Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora kwa kujuzana yale yaliyokuwa bora kama ilivyo ada na kawaida, na hasa unapomwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, bila shaka tutaraji yaliyokuwa mazuri na makubwa zaidi kunako muda mfupi kutoka sasa. Na kama ilivyo ada na kawaida, tunapeleka salamu na maamkizi yaliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo tutajua je, leo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa ametuletea nini. Na kama kawaida, ukiuona mkono wa Idi bila shaka unajua muendelezo unaendelea, lakini kinachoendelea ndo bado mimi na wewe hatujakifahamu. Lakini kama ilivyo kawaida, tupeke salamu na maamkizi kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Saidina Dr., assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea katika tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, tutakuwa na semina bora kabisa pale katika shule ya Al-Haramain inayopatikana pale Ilala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Lakini mara tu baada ya semina ya maarifa ya sayansi ya Qur'an itakayofanyika pale Ilala mnamo tarehe 5 mwezi wa 6, basi tarehe 6 tukiwa hai na salama tutakuwa safarini kuelekea katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya.
Naam.
Kwa hiyo tuwaambie watu wetu wa Kenya ambao ni vipenzi vyetu wanaotusubiri kwa hamu, fursa ndiyo sasa, na tunakuja na kitu bora sana kizuri sana, tutakwambia katika episodi zijazo.
Naam. Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari ni rasha rasha tu baada ya salam, na tumeelezwa makubwa mawili ndani yamo yanapatikana katika hii Baharul Maarifa, na mambo yanaweza kwenda. Moja katika hayo tumeelezwa, tumekumbushwa kuwa kuna semina tarehe 5 ya mwezi huu wa sita, na kutakuwa na zawadi maridhawa kabisa ambayo tunataraji kwa wewe ambaye utakayeshiriki nasi katika semina hiyo utayapata Saitu Samaki, mafuta maridhawa na yenye nguvu na pawa ya ajabu ambayo kwayo yatatosha kabisa kusambaratisha machawi, maradhi mazito, hali kadhalika maradhi yaliyokita kambi kwa muda mrefu sana katika afya zetu. Bila kusahau pia tarehe 6 biidhnillah watu watakuwa wako safarini kwa ajili ya kuelekea katika ardhi ya Kenya, hasa katika ardhi ya Mombasa. Hivyo jiandae ewe mkazi wa Mombasa na viunga vyake kwamba Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani karibuni anaingia katika mji wako.
Ya Allah.
Hivyo naam.
Al-akhi Sheikh Hussein, hatutaishia katika ardhi ya Mombasa hii mpaka katika jiji la Nairobi.
Naam. Allahu Akbar.
Tayyib.
Naam, ndugu mtazamaji, kumbe bwana si mwisho tu kwamba ni Mombasa, kumbe Nairobi nao wajiandae bwana kumpokea Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan na kuvuna aliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tunauona mbele yako ni mkono wa Idi.
Tayyib.
Na mkono wa Idi kwa hivi sasa ndiyo mpango mzima habari ya mjini.
Sahih.
Tunasema kwamba tumeangalia aina ya viambata takriban 9. Leo tunakwenda kuangalia kiambata cha 10, na ikiwa kiambata kilichopita tumeangalia nyanya au tomato ambayo kwayo imeweza kuonesha natija na mafanikio yaliyokuwa bora kwa mtumiaji kwa utaratibu uliopangiliwa. Sio ile inayopikwa nyumbani kwako kula eti itakufanyia katika yale yaliyokusudiwa, hapana.
Sahih.
Ila tomato ukipanga katika utaratibu uliotakiwa kidaktari itakusaidia. Na leo tunakwenda kumuuliza Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Yallah.
Je, tunakwenda kuangalia kiambata cha 10 katika viambata vinipatikanavyo ndani ya mkono wa Idi.
Sahih. Mkono wa Idi. Sahih.
Je, leo tunaenda kuona kiambata gani na kiambata hicho kina nini na nini na kina faida gani, ili yule mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji apate natija na hamasa kubwa naye ya kuweza kutumia mkono wa Idi.
Sahihi kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka leo tunaendelea kutazama kiambata cha 10 katika viambata ambavyo vilivyotengeneza dawa yako bora kabisa iitwayo Mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kukufanya kuwa imara pale nyumbani, lakini kwa wewe mwanadada kwa lengo la kukufanya kuwa imara kwa mumeo, na pia kuondokewa na mengi katika matatizo ambayo yanaweza kukisibu kizazi chako, ikiwa mauvimbe, kukosa hamu katika tendo la ndoa, kukosa uzazi na mfano wa hayo.
Naam,
Mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mkombozi wako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam,
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kiambata cha 10 miongoni mwa viambata 19 vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni aina ya tunda linaloitwa al-avocado, kwa maana avocado au parachichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Hiki ndicho kiambata cha 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa wanavyoni, na hasa ukimtazama bwana mkubwa Muhammad Hani Mar'i katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, bwana mkubwa huyu anasema al-avocado wa hiya tu'tabaru munashitan jinsiya ghaniyan bidduhuni ghairi almushbi'a wa munkhafidi duhuni almushbi'a mimma yaj'alu jayidan lisharain.
naam, naam, naam,
Bwana mkubwa huyu anasema imefahamika na kutambulika kwa mujibu wa duru za kimaarifa na za kidaktari ya kwamba avocado munashitan jinsia inatia hamasa katika tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam, naam,
Lakini tunda hili bwana mkubwa huyu akasema ghaniyan biduhun ghairi almushbi'a, tunda hili lina utajiri wa mafuta, lakini mafuta ambayo yasiyotuama au kuganda katika sehemu ya mishipa ya damu.
naam,
Lakini kadhalika wa munkhafid ad-duhuni almushbi'a, na tunda hili lina nafasi bora kabisa ya kuondosha mafuta yaliyogandamana katika mwili wa mwanadamu, mimma yaj'alu jayidan lisharain.
naam,
Kwa mazingira kama haya, mafuta yaliyo ndani ya tunda la avocado au tunda la parachichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala huifanya mishipa iliyo katika mwili wa mwanadamu kurilaksi vizuri, kufanya kazi zake kwa ufanisi uliokuwa bora.
naam,
Kwa mazingira kama hayo, hulisha damu vizuri katika sehemu ya viungo vya uzazi, na hapo humfanya mwanamume au mwanamke kuwa imara, kuwa vizuri katika sala zima la tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Avocado ni kiambata namba 10 miongoni mwa viambata vilivyotengeneza dawa yako bora iitwayo Mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya afya ya maisha yako na afya ya mwili wako na afya ya tendo la ndoa kwa mwanamume na mwanamke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji, na ikiwa tayari Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan ndo kwanza ametueleza, tukiambata namba 10 tunaenda kuangalia avocado au parachichi. Parachichi ambalo tayari lina utajiri mkubwa wa mafuta ambayo kwayo Yanaweza kwenda kuondosha madhara na kutengeneza hamasa ya mwili we baba au mama kuweza kushiriki vizuri tendo la ndoa. Hivyo basi kiambata hichi kinapatikana ndani ya mkono wa Idi, kama namna Dr. Sheikh Yusuf anavyozungumza, mkono wa Idi ndiyo mpango mzima kwa sababu ya viambata vilivyomo ndani yake. Na hapa tupo katika mwendelezo wa kuchambua kiambata namba 10 kilichopo ndani ya mkono wa Idi.
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Hapa sasa tutakwenda kwa haraka haraka kutazama fawaidul avocado liljins, kwa maana faida ya tunda hili la parachichi au avocado katika masala mazima ya tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kimaarifa sisi tuna maneno tunayosema yantaju thamaratul avocado aladida min alfawaidi aljinsiyat wa abraziha ma yali. Tuna maneno ambayo tunasema tunda hili la avocado linazalisha kwa kiwango kikubwa kabisa kabisa faida nyingi, maadini mengi, vitamins nyingi ambazo kwazo zina nafasi bora ya kutengeneza amsha na hamasa katika kuliendea tendo la ndoa kwa wanamume na wanawake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, mkono wa Idi ni bora sana kwa mwanamume, mkono wa Idi ni bora sana kwa mwanamke. Nyote tumieni mkono wa Idi ili muone furaha iweze kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Miongoni mwa faida zinazopatikana katika kiambata namba 10 kilichoingia miongoni mwa viambata 19 vilivyotengeneza mkono wa Idi, ambacho kiambata hicho tunakiita parachichi au avocado.
Naam. Naam.
Miongoni mwa faida zake almusahamatu fi ta'ziz wa tahfizi arraghbati aljinsiya wa bil akhas liman'i ma yuani min ad-du'f aljinsi. Tunasema huleta amsha na hari fi ta'zizi wa tahfizi raghbati aljinsiya, katika kuleta chachu ya hali ya juu katika kuliendea tendo la ndoa, wa bil akhas, na hasa hasa katika utendaji wa kiambata namba 10 ambacho ni tunda la avocado liliomo ndani ya viambata vilivyotengeneza mkono wa Idi.
Naam. Naam.
Vile vile limani ma yuani min ad-du'fi al-jinsi, huziwia visababishi vyote ambavyo vinaweza kumsababisha mwanamume akawa dhaifu katika kuliendea tendo la ndoa katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa faida zake ihtiwau fakihati al-avocado ala duhuni al-ahadiya ghairi al-mushbi'a, ni kwa sababu tunda hili limehifadhi kiwango kikubwa cha mafuta ambayo hayana tabia ya kuganda, bali mafuta hayo yana tabia ya kuyayusha, yanaitwa mafuta hayo al-uhadiya, mafuta yenye kanuni ya kuyayusha mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya damu ya huyu mwanadamu.
Naam.
Kwa hali hiyo, yusahimu fi ta'zizi sihhati alqalbi, ina nafasi bora ya kutengeneza afya ya moyo wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo hata wewe ambaye una milipuko ya moyo mara kwa mara, wewe ambaye una mashaka ya kuwa na presha mara kwa mara, wewe ambaye una mashaka ya kuwa moyo mpana au wenye tundu, bila shaka unapotumia mkono wa Idi na haya yote yatakwenda kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, wa min thamma, na kuanzia hapo nini kinachotokea?
Naam.
Taqwiyatul intisabi inda rijal, ni kutia nguvu katika kiungo maalum, lakini kadhalika kiwe na ukakamavu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuliendea tendo la ndoa, na hasa kwa mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, mwanamume inatakiwa awe mkakamavu katika tendo la ndoa, na mwanamke ni hivyo hivyo pia, naye inatakiwa awe mkakamavu katika tendo la ndoa.
Naam. Naam. Ndo. Naam.
Unajua mwanamke naye husimama kama anavyosimama mwanamume. Hili jambo lipo, bila shaka darasa lake sio mahala pake hapa, lakini mwanamke naye anasimama kama anavyosimama mwanamume, ndivyo ilivyo.
Naam.
Anasimamaje katika hali za aina gani? Twende sambamba katika darasa letu, na bila shaka ajipatie mkono wa Idi, ndipo utajua ala, Kumbe mwanamke naye husimama kama anavyosimama mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwanamume. Allahu akbar.
Kwa hiyo min thamma, na kuanzia hapo, baada ya wewe kuitumia mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina kiambata namba 10 ambayo ni avocado inayotia nguvu katika viungo vya uzazi.
Naam.
Kuanzia hapo utakuwa pale nyumbani ni mchaka mchaka, chinja alimselema adija, mambo yanakwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Selema Adija. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa faida zake, tahtawi tilka thamaratu ala kimiyatin kafiyatin min alvitamin B bilidafati ila almazidi min almaadin mathal almagnesium walpotassium alfaalatu fi taghdhiyati alhayawanati almanawiya. Angalia hapa sasa.
Naam.
Miongoni mwa kiambata namba 10 kilichotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni tunda la avocado, tunda ambalo limehifadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kiwango cha kutosha cha vitamin B. Manake zile vitamins B zote zimehifadhiwa katika tunda la avocado biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Bilidafati ila almazidi min almaadin, lakini kama hilo halitoshi, ndani yake kuna maadini ya aina mbalimbali. Mfano, miongoni mwa maadini yaliyopo katika tunda la avocado ambacho ni kiambata namba 10 katika viambata vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa maadini ni aina ya maadini yanaitwa almagnesium.
Naam.
Yani magnesium wal potassium, na madini ya potassium.
Naam.
Walfaala, madini haya ambao miongoni mwa utendaji wake fi taghdhiyati alhayawanati almanawiya, ni yanapawa na utendaji wa kutengeneza lishe au chakula cha wale hayawanatul manawi, kwa maana wale chromosomes ambao bila shaka watakuwa imara, watakuwa na power, watakuwa na nguvu za kuweza kwenda kurutubisha yai.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuwaambie hata wale wanamume ambao mmekwenda hospitalini mkaonekana mbegu zenu zina mapungufu, labda wale hayawanatul manawi hawana mkia, kwa hiyo hawawezi kuogelea katika tayarun maiyun mukawwanun min ifrazatil manawi ila hablil manawi, mkaonekana hamna uwezo huo, basi mkono wa Idi bila shaka, kwa kuwa ndani yake kuna kiambata namba 10 kinachoitwa tunda la avocado biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Sasa wale hayawanatul manawi wanakwenda kuwa imara na wanakwenda kuwa katika hali za aina kadha. Unajua al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka sisi tuna katika maarifa ya kumtambua mwanadamu na hasa katika viungo vya uzazi, tunasema la yatimu alhablu illa bi thalathin, yani ukitaka upate natija ya kupatikana kwa watoto hapawezekani kupatikana kwa ujauzito, lazima kupatikane vitu vitatu.
Naam. Naam.
Mmoja, jurthumatun manawiyatun hayatun minadhakari, lazima wapatikane wale chromosomes kwanza walio hai, pili wenye afya, tena wanaotoka kwa huyu mwanamume lazima wawe hai na wana afya. Maana yake wakiwa hai lakini wagonjwa, hauwezi kutunga ujauzito. Yani wewe huwezi kumtia mtu mimba, ndo maana yake katika mazingira kama. Na hapa halaumiwi mwanamke kwa nini apate ujauzito, ni wewe mwanamume ndio inatakiwa ulaumiwe kwa nini utii ujauzito.
Naam.
Yani hivi ndio inavyotakiwa. Yani kuna baadhi ya watu wanawalaumu sana kina dada kwamba mimi mke wangu miaka 8 miaka 10 hapati ujauzito. Inatakiwa ulaumiwe wewe, wewe ndio utii ujauzito katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo lazima kwanza ipatikane yani jurthumatun manawiyatun hayatun minadhakar, kwanza wapatikane chromosomes ambao ni hai lakini wenye afya, wanaoweza kuogelea vizuri katika sehemu ya kike, wakaenda katika lile yai, wakagonga katika utandu la lile yai na wakatoboa katika utandu wa lile yai na wakaweza kuingia humo katika yai na kuanza talqih embryology au urutubishwaji wa mwanzo wa huyu mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama.
Naam.
Hili ni jambo la kwanza.
Naam.
Pili, iltiqauha bibuwaidatin nadija, Almunfaslati min arrahmi, ni huyu mwanamume awe na uwezo wa zile mbegu ambazo kwa sasa ni nzima na zina afya, aweze kuzikutanisha na yai, yai ambalo liloiva na lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai katika matumbo ya kina mama na kuja katika station bora ya kusubiria pale ili ipatikane mbegu za kiume. Huyu mwanamume awe na uwezo wa kuweza kuzikutanisha zile mbegu na yai. Anawezaje kuwa na uwezo wa kukutanisha zile mbegu na yai? Ni lazima awe ni mtu ambaye qawiyul intisab, asimame imara mmoja. Lakini kadhalika ile alqanatul qadhifa, kwa maana sehemu maalum inayotengeneza umeme na msukumo wa zile mbegu, lazima itoe zile mbegu kwa power, yani zitoke kwa kuchupa na kuruka kuelekea mbele.
Naam.
Lazima ziwe katika hali ya namna hiyo. Lakini zikiwa zinatoka pale pale, hakuna mchupo, hakuna kuruka, wewe umefeli. Mkono wa Idi unakuhusu kwa sababu unakwenda kutengeneza majambo yakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Jambo la tatu akasema watakunul buwaidhatul hayya, pia na yai lenyewe inatakiwa liwe hai, liwe na protini zote zinazohitajika, vitamini zote zinazohitajika na kila kinachohitajika kiwe salama.
Naam. Naam.
Ambapo ewe mwanadada, pia ikiwa mayai yako yana ikhtilafu, basi bila shaka mkono wa Idi ndio mpango mzima ili mambo yaweze kwenda katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo tunaona faida zinazopatikana katika tunda na ambalo ni moja katika kiambata kinachopatikana ndani ya mkono wa Idi, avocado. Tumeona kwamba zipo faida nyingi sana, ndio kwanza zimeguswa chache tu kutokana na wakati na muda tulio nao. Hatuweza kumaliza kusema amalize, basi tunaweza kaenda hata miezi miwili zinazungumzwa tu kwa sababu ni nyingi sana.
Sahih.
Lakini tunaambiwa kwamba bwana, we ambaye una maradhi ya moyo, moyo umezungukwa na mafuta, hali kadhalika moyo na kitundu, basi bila shaka mkono wa Idi hauishii tu kuleta ladha na hamasa katika tendo la ndoa. Bila shaka nayo mtu ambaye una maradhi ya moyo, mkono wa Idi utakufaa na utakupa tija na manufaa yaliyokuwa bora biidhnillah. Bila kusahau na wewe mwanamume ambaye ni mzembe mzembe, mvivu mvivu nyumbani, uvivu bwana wa nini? Chukua mkono wa Idi, ondoa uvivu, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah.
Naam.
Na muda huu tupo tunaendelea kuona nini tunaweza kunufaika na kiambata namba 10 ndani ya mkono wa Idi biidhnillah.
Mkono wa Idi. Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Tumeona katika kiambata namba 10 ambalo ni tunda la avocado au parachichi, tumeona ndani yake kuna maadini ya magnesium.
Naam. Naam.
Je, haya maadini ya magnesium kwa mujibu wa bwana mkubwa Muhammad Hani Mar'i, yeye anasema nini?
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema ya'malu almagnesium ala raf'i nisbatin hormone testosterone. Anasema hii magnesium moja miongoni mwa kazi zake za msingi ni kutengeneza chachu ambayo itakayoamsha na kuzidisha kiwango cha homoni ya testosterone, ambayo homoni hii ni homoni ya kiume, alladhi bidaurihi yuathiru ala raghbati aljinsia, ambapo kwa mzunguko wa uwepo wa homoni hii ambayo inaitwa testosterone, basi hii hutengeneza hari na hamasa ya hali ya juu na kumfanya mtu kuwa na kushiriki katika tendo vizuri kwa hamu, kwa ladha, kwa utamu, lakini kwa ukakamavu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu yusabbibu naqsa testosterone naqsa fi raghbati aljinsiyati inda kulli min arrijal wanisa, jambo ambalo limeonekana kama mtu atakuwa na upungufu wa homoni hii ya testosterone, basi maana yake ni ndio pale utamuona mtu anakuwa na upungufu wa kuweza kuliendea vema tendo la ndoa, awe mwanamume au mwanamke, katika hali za aina kadhaa. Kwa mazingira kama haya, tunakushauri ewe ndugu yangu upate mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake una kiambata namba 10, yani tunda la avocado au parachichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, tunasema taamalu ala alwiqayati wa khafdhi mu'dili alisabat bimaradhi sirtani alborostata, lakini ina uwezo mzuri wa kumlinda mwanamume, lakini kadhalika na kuondosha kabisa uwezekano wa mwanamume kupatwa na maradhi ya Tezi dume, kwa maana kansa katika sehemu ya tezi zake huyu mwanadamu, hasa tezi dume idhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini inakuwa katika hali ya namna hiyo? Lian yahtawi ala maddati lutin alfaalat fi tilka alhimaya, kwa sababu ndani yake kuna aina ya madda, kwa maana kuna aina ya protini ambayo inaitwa lutein. Lutini ambayo moja katika kazi yake ni mudhadatu oxide, kuondosha sumu ambazo zinaweza kuleta madhara kwa mwanamume na hivyo ikamtengenezea maradhi ya tezi dume. Kwa hiyo lau kama yeye ndugu yangu utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi biidhnillah, pamoja na kujiweka kuwa imara pale nyumbani, pia unaondosha maradhi ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna kiambata namba 10 ambacho ni tunda la avocado biidhnillah, ambayo ndani yake kuna aina ya mada inaitwa lutein ambayo ni mujarrab sana katika kuondosha mambo kadha wa kadha biidhnillah. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ukizungumzia lutein unaongelea vitu vingi sana hapa.
Naam.
Lutein manake unaongelea vitamin B, lutein unaongelea vitamin E, lutein unaongelea al-ahmad, baadhi ya asidi ambazo ni muhimu sana katika kunusuru maisha ya mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika yahtawi ala kimiyatin kabirat min alfitaminat.
Naam.
Kadhalika kiambata namba 10 kilicho katika mjumuiko wa viambata vilivyotengeneza mkono wa Idi, basi kadhalika ndani yake ina kiwango kikubwa kabisa cha vitamin za aina mbalimbali, mathal mfano potassium.
Naam.
Tumeona pia madini ya potassium, zinki na hadid, madini chuma na calcium, wa vitamin E, wa duhuni allati tufidu fi ziyadati alkafaati walqudrati aljinsiyat lada rijal. Na tumeona mafuta yake yanatengeneza amsha hari na kadhalika, kutengeneza hamu na ladha kwa mwanamume yule ambaye yuko tayari kuliendea tendo la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine. Hiki ni kiambata namba 10 miongoni mwa viambata 19 vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tafuta sasa mkono wa Idi, utumie sasa mkono wa Idi uweze kuona faraja, furaha, ladha, hamasa, utamu wa hali ya aina yake, na uondokewe na vimaradhi vingi nyemelezi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mkono wa Idi ndiyo mpango mzima,
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunakwambia kwa maneno ya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan, mkono wa Idi ndiyo mpango mzima, na si kwa maneno tu, isipokuwa ni kwa duru za kidaktari zinaonesha kuwa mkono wa Idi kweli kabisa ndiyo mpango mzima kuondosha maradhi nyemelezi, kuondosha uchovu uchovu, kuondosha ule uzito uzito, lakini pia kutengeneza ladha katika ndoa, kuiandaa ndoa kuwa na mahaba yaliyo ya ndani kabisa, halikadhalika kutengeneza mahusiano mazuri, na hasa unapokuwa pale katika maeneo husika. Maanake ukiwa pale mbovu mbovu, mzembe mzembe, kuna watu wengine hawataki uzembe bwana. Kuna watu wapo wanaweza haya mambo ikafika mahala wewe kuwa ukawa huna chako. Sasa tunakwambia ili uwe nawe na nguvu, mkali kama simba, mkono wa Idi ndiyo mpango mzima.
ndiyo mpango mzima. Tayib.
Pate mkono wa Idi, unapatikana Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma. Halikadhalika mkono wa Idi tunautuma mahala popote duniani, ikiwa ni ndani, ikiwa ni Tanzania, mikoani tunatuma kwa njia ya basi. Ikiwa ni nje ya nchi, njia ya DHL, midhali tu iwe huduma inapatikana, utakufikia hapo hapo ulipo mkono wa Idi. Hivyo fanya jitihada za maksudi kupata mkono wa Idi, nawe ukaione furaha, faraja, hamasa na ladha katika nyumba yako wewe na familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau tunakwambia ewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tarehe 5 ya mwezi wa 6 kutakuwa na semina maridhawa kabisa, semina ya sayansi ya Qur'ani ambayo kwayo ili nawe uweze kushiriki pamoja nasi, jiandae kuipata kadi yako maalum, na kadi hiyo itakugharimu takriban 30,000, na baada ya kupata kadi hiyo utajihakikishia kupata mafuta ya samaki ambayo kwayo yana nguvu ya hatari yenye uwezo wa kushambulia, kusambaratisha na kuondosha maradhi mbalimbali, maradhi mazito mazito, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Jisajili sasa nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao tutakaoshiriki nao katika semina hiyo tarehe 5 Mwezi wa 6 2022 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Sheikh Yusuf Diwan ameandaa semina kubwa ambayo itatufundisha jinsi ya kuwajua majini na kujiepusha nao. Na semina hii itafanyika pale katika ukumbi wa Al-Haramain tarehe 5 mwezi wa 6.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Usipate tabu, ni semina muhimu kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwan.
Hata hivyo, Sheikh Yusuf Diwan hajatuacha hivi hivi. Ametuletea mafuta ambayo hayo mafuta yanatibu maradhi ya kishetani, ya kichawi na pia inatibu maradhi ya kibaioloji.
Twende kwa pamoja nami kwa matatizo ulionayo, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika.
Ewe ndugu yangu, jisajili mapema ili kupata mafuta bora. Jinsi ya kujisajili, nenda Charambe Foma kwa Sheikh Yusuf Diwan ili kujipatia kadi yako maalum kwa shilingi ya 30,000 ambayo itakuwezesha siku ya semina kupata mafuta yako.
Hakikisha unafika bila ya kukosa, kwani faida kubwa itapatikana.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na Sheikh Yusuf Diwan.
Tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22.